Caroline.
Wajue wameelewa. Sio, unanielewa? Na tukisema katiba yenyewe kama neno katiba, si tunaelewa katiba ya chama cha muziki wa Singeli. Unaelewa kifupi tu, mtu akikwambia hii ni katiba ya chama cha muziki wa Singeli, uko zako Mbagala huko, mtu akwambia tuna katiba yetu, maana yake nini? Makubaliano. Mwingine mwenye wazo tofauti, huyu anasema makubaliano. Mwingine tunataka hivi vitu tuvielewe katika lugha yetu, ili unapotoka hapa unaweza kaenda kwenye interview ukasema tulikuwa kwenye kikao kwenye issue ya katiba. Katiba gani, kwa ajili ya nini? Yaani kama uelewi inamaanisha bado tunakuwa hatuja meet somewhere, unajua? Kwa hiyo tunataka uelewe katika level yetu kwamba katiba, kumbe katiba ni hivi, isiwe kama mchongo. Wenyewe jamaa wamekuja na katiba yao. Yaani hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuelewa kwamba tumekuja kujadili rasimu yetu ya katiba na tumeipitisha. Mtu akikuuliza katiba kwa nini nini? Katiba ni hii, ni kitu fulani. Yule kasema Alikenya kasema
Naona kuna mkono hapo pia. Ulikuwa unaonyesha, ulikuwa unaongea.
sheria. Huyu kasema sheria, yule kasema makubaliano. Mwingine ambaye anaelewa kwa tofauti bro, kanuni mzee nini? Uongozi. Mwongozo. Si ndio? Mwingine? Okay, so far tunapozungumzia katiba, katiba ni mwongozo, unatuongoza kwenye mambo muhimu ambayo tumekubaliana, ambayo sisi kama umoja wetu tunasema hiki tunakifanya, hiki hatukifanyi, hiki ni haki yako, hiki sio haki yako, hili ni jukumu lako. Ni mwongozo tu ambao watu wengine wanasema ni sheria mama, yani ni ule mwongozo mama. Sisi wenyewe tuna katiba yetu ya Tanzania, si ndio? Sisi tunaifahamu pia.
Katiba ya nchi.
Katiba ya nchi ambayo inatuongoza, una haki zako, una majukumu yako dhidi ya nchi hii uliopo. Kwa hiyo hii katiba yetu inatuongoza dhidi ya mziki wetu kama wanachama. Kwa leo jukumu letu kubwa ambalo hatutaki kuchukua muda mrefu ni kuirasimisha hii katiba ili tuweze kukirasimisha chama chetu cha mziki wa Singeli Tanzania, ili tukishakirasimisha sasa tupate nguvu ya kuongea na katibu mkuu, tupate nguvu ya kuongea na katibu wa BASATA, tupate nguvu ya kuongea na waziri, tupate nguvu hata kesho na kesho kutwa ya kuongea na mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kwa kupitia chombo ndo njia pekee unaweza kumwambia Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BASATA, tunakuomba sisi kama watu fulani. Si unanielewa vizuri? Kwa maana yake ya kuisajili ni kutambulika kiserikali, ili chochote tunachokifanya huko watu wajue hawa ni watu gani. Na faida zake ni nyingi, tutazielezea. Kama mnavyotambua sasa hivi audience yetu kubwa ina uhusiano mkubwa sana na Panya Road. Huko rasmi. Leo hapa sasa hivi mwana unaitwa nani? Nani? Young Star. Leo mtu akikukuta mtaani akakukamata, wewe utasemaje? Wewe unajielewa, polisi akakukuta tu kichochoroni, wewe mwanangu wewe Panya Road. Umeelewa? Utafanyaje? Hebu niambie, utajitetea wewe ni nani? Una cha kujitetea eh? Sasa huyu akikamatwa, hata akisema yeye ni DJ, anakuwa hana ushahidi wa moja kwa moja ambao unamuonyesha kama yeye ni nani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maana yake nini? Tafsiri yake ni nini? Ili tuweze kuwa rasmi popote tulipo, tunapofanya kazi zetu tutambulike, lazima tuwe chini ya chombo fulani ambacho hicho chombo utakuwa na haki zako, aidha una kitambulisho ambacho kinakutambua zaidi kwamba mimi ni mtu fulani. Wenzetu hawa wanaofanya kazi kwenye media wana vitambulisho vyao, si ndio? Kaju bwana, Kaju akikamatwa hapa anasema mimi mtangazaji wa Magic, ushahidi, anatoa kitambulisho chake. Sasa wewe mwanangu na mie Udongoni MC ukikamatwa utasema mimi mwanangu naimba. Unaimba nini? Unaimba wapi? Inakuwaje? Utaanza kuimbishwa nyimbo hazijulikani, kwa hiyo mchezo wa mwisho hakuna kinachoendelea. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia kidogo, wameendaenda wakina Virus, wakina Manifongo, wanaweza wakajitetea kwa kuonyesha vitu viwili vitatu. Sisi wengine ambao ndo hatuna chochote cha kuonyesha, matokeo yake tunakuwa Panya Road. Alafu kingine wanapoenda polisi, kigezo chao kikubwa wanasema sisi wasanii wa Singeli. Yaani Panya Road wote wanasema sisi wasanii.
Sasa unaona confusion inapotokea. Kwa hiyo lazima tufike sehemu tuisaidie serikali na tujisaidie sisi na mziki wetu, na mziki wetu tuuweke uwe salama. Yaani hapa tunachokifanya ni kuufanya mziki uwe salama, kwa sababu mziki wetu sasa hivi uko uchi. Kwa kila mtu anautumia, anautazama, anaucheka, anaufanyaje, yani kwa sababu unatembea ukiwa, tunataka tuuvalishe nguo ili mtu akiona aseme ah, okay, yule ni mtu smart kavaa nguo iliyokamilika. Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo ndugu yetu Elis hapa ambaye naye alikuwa katika waandishi wa rasimu ya katiba, atachotusaidia sisi ni kutupitisha sasa kwenye ile katiba yetu ambayo vile vitu ambavyo tulipendekeza kipindi kile, wakakaa wakakiboresha kama kamati. Alafu kinachosomwa hapa jamani, kinaweza kikaongezewa kitu, kinaweza kikapunguzwa kitu, au kinaweza kikaondolewa kabisa. Inategemea na namna ambavyo tumekiona na kinatuathiri vipi sisi kama wadau. Kingine naomba tuwe wa kweli kwenye nafsi zetu, si ndio? Alafu pia tutoe mawazo yanayojenga. Kitu ambacho nakisema tukiondoe kwenye vichwa vyetu, tusipende kulaumu sana, kwa sababu lawama haziwezi kukufikisha wewe. Kuwa positive, kuwa una mtazamo chanya. Ukiona kuna kitu hakijakaa sawa, weka mtazamo chanya, wakirekebishe, tukiondoke. Na sisi hapa leo ndo tuta approve ama tutaithibitisha ama tutairasmisha hii katiba baada ya kuona hivyo vipengele na kuvisikia na kuuliza freely kabisa kwa uhuru kwamba hiki mbona sijakielewa kinasemaje. Kwa sababu baada ya kuisoma huyu ndugu yetu, kitachofuata ni kuchagua pia wawakilishi wetu ambao, kwa sababu mchezo wa mwisho ni kwamba wote hatuwezi kuwa viongozi hapa, si ndio? Lazima tuwachague watu ambao tunawaamini wanaweza wakatimiza haya ambayo tumeyasema hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa watu wote ndio wenyekiti, watu wote wakawa makatibu. Umeelewa? Hapo BASATA patakuwa hapafai, wala siku rais akikuita huko bungeni itakuwa haiwezekani, tutakuwa tunajaa sisi tu. Kwa hiyo lazima tuwachague viongozi ambao tunadhani kwa jinsi wengi tunajuana, wanajua kazi zao, wanajua walivyo. Yule ambaye mnadhani huyu anaweza katufaa kutufikisha na anauelewa huo, basi tunampa dhamana na tusogeza mbele ili maisha yafanyaje? Yaendelee. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ilikuwa ni kama utangulizi na utoa. Kwa namkaribisha ndugu yangu Elis. Sauti yako kidogo unasikia kwangu eh?
Ndio, haina shida.
Unabidi anatupitisha sasa kwenye hiyo katiba ambayo waliipitia wakaiandika kama rasimu kwa kipengele kwa kipengele. Hapa nahitaji utulivu kwa sababu sisi wasanii wa Singeli tuna mawenge fulani hivi. Tukiwa ndani tunaelewana, afu nje hatuelewani.
TASIMA manake inawakilisha Tanzania Singeli Music Association. Tuko pamoja? Hii ni rasimu ya katiba ya chama cha muziki wa Singeli Tanzania ambacho nimewambia jina lito TASIMA. Dhumuni la kwanza ni kuwaunganisha wasanii wa Singeli na muziki unaofanana na muziki huu chini ya chombo kimoja. Hiyo ndio dhumuni letu la kwanza, kuwaunganisha wasanii wa Singeli kuwa chini ya chombo kimoja. Dhumuni la pili ni kutetea haki na maslahi ya wasanii ndani na nje ya mipaka ya nchi kwa kutumia sheria ya kimiliki na kishiriki.
Nadhani twende kwa hatua hiyo kwamba tukisoma tunaelewana kwamba jamani mmeelewa au hatujaelewana, tuanze upya. Au kunahitaji maelezo. Dhumuni la pili mmelisikia? Rudia tena.
Dhumuni la pili ni kutetea haki na maslahi ya wasanii ndani na nje ya mipaka ya nchi kwa kutumia sheria ya kimiliki na kishiriki.
Tafsiri yake ni moja. Kwa mfano tunasema dhumuni ni kutetea haki ya msanii au mwanamuziki au DJ ama producer ndani na nje ya nchi kwa kutumia sheria ya hakimiliki au hakishiriki. Maana yake ni nini? Ken kafanya nyimbo, kaproduce nyimbo ambayo kaimba Kadilida na nani? Na msanii wa Kenya. Si unanielewa? Kwa maana yake kuna tayari kuna haki zimeingiliana hapo. Kwa maana dhumuni ya hichi chama ni Kenya anapataje haki yake huko Kenya. Msanii kaja au amekuja tu msanii kutoka Uganda, amefanya na yeye kazi, ameondoka zake, ameenda zake Uganda.
Ngoma inapigwa Uganda, inapigwa wapi, wewe unapataje hiyo haki yako? Umefanya collab na msanii kutoka Europe, ameenda zake kule anachukua mirabaa na nini, wewe unaipataje ile haki yako kimsingi? Kwa chombo hiki ndio kitakuwa kinafuatilia kwamba mimi Bwax, mimi Manifongo nimeimba na mtu fulani, nataka kujua kazi zangu zinaendaje huku anapopigwa, lake huku hatuisikii, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo tunaizungumzia. Akimiliki ni ile haki ambayo unaimiliki, akishiriki ni ile ambayo wewe umeshirikishwa kwa namna moja au nyingine kwenye kutengeneza hiyo kazi. Either ni featuring au umeproduce au umefanyaje au umekuwa DJ, ume DJ hiyo beat, vitu kama hivyo.
Nikiongezea hapo, inawezekana hiyo nyimbo pia labda hujashirikiana na mtu wa nje, inawezekana ni ya kwako wewe pia, lakini pia imetumika huko nje kwa madhumuni ya kibiashara. Kwa hiyo pia chama ikawa ndo msaada wa kwanza wewe kwenda kupeleka zile malalamiko yako ili hatua ziweze kuchukuliwa. Umeelewana hapo? Tunaweza kuendelea. Dhumuni la tatu ni kuwasaidia katika kutayarisha na kutambua mikataba ya kazi zao za sanaa, yani wanachama. Hapo tuko pamoja.
Na maelekezo kutambua
Kuwasaidia katika kutayarisha na kutambua mikataba ya kazi za sanaa.
namna ambavyo watu wanaweza kufanya kazi pamoja, si ndio? Meneja na msanii, msanii na mtu fulani, umeelewa? Au mimi nataka kufanya kazi na mtu fulani, labda mimi Kadi Leader nataka kufanya kazi na mtu fulani, lakini sijui naandaje makubaliano na afanyaje. Kwa chombo hiki kitatumika pia kukushauri, kukupa sample ya mkataba, bwana, mkataba unatakiwa uwe hivi, vitu vya kuzingatia ni hivi, sio, umeelewa? Au mimi nataka kuingia mkataba na mtu fulani, naomba huo mkataba kuta watu, kwa sababu baadaye tutakuwa tuna wanasheria wa chombo. Kwa mtu anakwenda mwanasheria anakuangalia ule mkataba uko sawa, au umepata show Marekani lakini ule mkataba uelewi, unauona lakini uelewi vizuri, unaweza ukaja kwenye chombo wakakupa maelekezo, wakakutafsiria, ukaona jinsi ulivyo, then ni maamuzi wa kukushauri pia namna kusaini au kutokusaini. Kwa kifupi ni kukulinda usije ukaingia mikataba ya ovu au ukaingia kwenye mkataba ambao wewe hujui. Matokeo yake ukaja kufanya kitu ambacho baadaye unaanza kumind au unagombana na mtu ambaye umeingia naye makubaliano.
Kwa hiyo hapo nikiongezea, naweza kawa mkataba kati ya wewe na baina wewe na mtu mwingine au wewe na taasisi. Labda kuna taasisi ya kibiashara imekuja kwa ajili ya kufanya matangazo, kutengeneza tangazo la biashara. Kwa hiyo chama kinakuwa kama sehemu ya wewe kukushauri namna gani ya kutimiza hilo lengo lenu. Tuko pamoja hapo? Niko dhumuni la nne ni kuwatafutia wasanii fursa mbalimbali za kazi ya sanaa ndani na nje ya nchi. Hapo tuko pamoja.
Hapo kuna mtu hajaelewa kwenye fursa hiyo, lazima watu waelewe. Hapo sio pagumu.
Dhumuni la tano ni kuishawishi serikali kutambua muziki wa singeli na kama muziki wenye maazi ya asili ya Tanzania.
Hapo tunaelewana, hapa hatujaelewana?
Kuishawishi serikali kutambua muziki wa singeli na kama muziki wenye maazi ya asili ya Tanzania. Naendelea na dhumuni la sita. Hii TASIMA ni chombo cha kutatua matatizo baina ya wasanii na wadau wa sanaa na biashara ya sanaa kwa ujumla. Hapo tuko pamoja. Kuna swali lolote?
Kutatua matatizo si jamani, tunafahamiana?
Dhumuni la saba tunasema TASIMA ni chombo ama kiungo kitakachotumika kutoa ushauri kwa wanamuziki na serikali kuhusu kazi zao na biashara ya muziki kwa ujumla. Kwa serikali kwamba kuelezea muziki wa singeli ni nini, madhumuni yake na malengo ya muziki haya kama ambavyo alikuwa anazungumzia hapo meneja Kandoro.
Au Fido umeelewaje kwenye hichi kipengele?
Mtangazaji, densa au mdau wa muziki wa singeli
Mdau wa mziki wa singeli, inawezekana promoter.
au mtu ambaye una support tu, anapenda.
Umeona kuna mtu mpenzi. Kuna nini? Kila mtu Yani mdau inabeba watu wote, si unanielewa? Tunachokuja
Mdau HK, mdau inasishe. Hakuna mtu ambaye anagaagaa tu bila sababu za msingi. Wewe uweze ukasema mimi na support tu mdau. Umesupport nini? Ndio anatuharibia na wasanii wetu.
sasa pointi mimi
Nisikilize.
ana own studio. Nakupa tu mfano, mtu anamiliki studio ambao watu wanatumia kurekodi mziki na nini, lakini yupo tu ana studio yake kaiweka pale. Huyo ni nani mnamuita? Tunamuita nani?
Huo ni mfanyabiashara,
Na anauza nyanya?
ni mwekezaji, lakini katika udau hatutaki madau.
No, yani nazungumzia Samio, si ndio?
Kwa tuandike mwekezaji.
Basi limepita, tunalitoa. Tutoa. Tunaendelea mbele. Tunaitoa. Itoe. Sawa. Sawa. Mdau tushafunga.
Tunasema TASIMA ni chombo kitakachotumika kujenga elimu ya utambuzi kwa wanamuziki wa Singeli kupitia semina, warsha na makongamano mbalimbali. Kutunza, kulinda na kuendeleza muziki wa Singeli kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hapo tuko pamoja.
Tuitikieni pia, inampa hii kujua kwamba tuko pamoja ama hatuko pamoja, si ndio bwana HK?
Unanyoosha mkono tu.
Usipoelewa tunakuomba, tunaomba jamani. Usipoelewa hata neno moja, tunaomba unyooshe.
Mkono. Yaani kusimamia ubora wa muziki wa Singeli kwa kushirikiana na wadau.
Tunajua tuna changamoto ya ubora, quality of our music. Sawa? Kwa maproducer nadhani watanielewa. Sisi ambao tumetoka toka tumekutana na wadau tofauti. Complain kubwa ya mziki wetu, mziki wetu ni bonge la mziki, lakini ubora wake ni mdogo sana kwa namna unavyozalishwa. Kwa hiyo
Akapotea afu kawa tunashindwa kuwa na mwongozo. Kwa hiyo ni jambo la kulijadili, yani sio la kulijamulia tu kama tulivyokaa hivi.
Swala zuri sana alilosema.
Ni swala zuri na
tumesema tunalifikiria, na pia kwa sababu kikubwa nachoamini tutamweka. Akituambia haina shida tutamweka.
Kwa sababu tunaona hata lebo za
Lebo na chama ni vitu viwili tofauti. Wewe unaweza ukasainiwa Sony, ukasainiwa Wana Music popote pale, kwa sababu ni biashara.
Mtangazaji, densa au mdau wa muziki wa Singeli
Mdau wa mziki wa Singeli inawezekana promoter,
au mtu ambaye una support tu, anapenda
umeona kuna mtu mpenzi,
Sasa mdau wadau mia nini mavazi. Tutatengeneza wasanii wa ovyo sana miaka karibuni. To mdau.
kuna nini? Kila mtu yani mdau inabeba watu wote, si unanielewa? Tunachokuja
Mdau HK, mdau inasishe. Hakuna mtu ambaye anagaagaa tu bila sababu za msingi. Wewe uweze ukasema mimi na support tu mdau. Umesupport nini? Ndio anatuharibia na wasanii wetu.
sasa pointi mimi
Nisikilize.
ana own studio. Nakupa tu mfano, mtu anamiliki studio ambao watu wanatumia kurekodi mziki na nini, lakini yupo tu ana studio yake kaiweka pale. Huyo ni nani mnamuita? Tunamuita nani?
Huo ni mfanyabiashara,
Na anauza nyanya?
ni mwekezaji, lakini katika udau hatutaki madau.
No, yani nazungumzia Samio, si ndio?
Kwa tuandike mwekezaji.
Basi limepita, tunalitoa. Tutoa. Tunaendelea mbele. Tunaitoa. Itoe. Sawa. Sawa. Mdau tushafunga.
Basi huko.
Nyamazeni basi. Chombo tukiwa kwenye kikao, sawa. Lakini mada ya kwa namna ambavyo umemchagua mdau, mimi nafikiri ni tofauti na mimi ninavyoelewa. Unaelewa? Mdau unaweza tukasema ni mtu ambaye kunakuwa na mashabiki wengi, afu kuna yule mtu ambaye anakuwa ni shabiki afu anakuwa anakukubali zaidi. Hata kumwambia bwana nataka niingie location, anakuwa na uwezo kufanya nini? Wa kukuchangia kitu na vitu kama hivyo. Hata sisi katika ukuaji wetu wote Tusiongopeane kwanza, kina Msaga Sumu wote wana wadau. Sio, umeelewa? Lakini point inakujaje Kandolo? Huyo mdau ahusike na msanii tu. Yaani asihusike kwamba management ana nafasi ni kweli. Lakini adili na mtu wake. Isiwe rasmi, yani mdau hana urasmi. Anahusika na mtu wake.
Sawa.
Kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya ngoma na msanii. Lakini yule msanii, yule mdau wake ambaye anampiga video alisema kama sitaji kwenye nyimbo, sifanyi chochote, sitoi la video, sifanyi nini. Kwa hiyo ni watu ambao wanapotezaga sana focus. Ni hicho.
Haya, sawa. Twende kwenye nani?
Haki ya kwanza, kupewa taarifa mbalimbali za shughuli zinazohusu chama. Hiyo ni haki yako kama mwanachama. Haki ya pili, una haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi katika chama. Hiyo tumeelewana. Wewe kama mwanachama una haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi katika chama. Haki ya tatu,
Nini? Date bro. Okay, faster sasa.
una haki ya kupewa nafasi ya kujieleza, kutoa maoni na ushauri kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu chama. Haki ya nne ni kupata msaada muhimu pale unapohitajika. Na haki ya tano, mwanachama ana haki ya kujitoa wanachama. Tumeelewana hapo eh? Hiyo nafikiri imeeleweka vizuri. Kuna muundo wa uongozi. Katika muundo wa uongozi wa chama hiki kuna wajumbe 6 ambao ni wakiongozwa na mwenyekiti, na kuna mwenyekiti msaidizi, kuna katibu, kila nafasi moja na msaidizi wake. Mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na mweka hazina msaidizi. Na pia kuna wajumbe 5 watakaochaguliwa na mkutano mkuu. Tumeelewana hapo? Kuna swali hapo?
Tuendelee.
Pia jumla chama kitakuwa na kamati ya utendaji chenye wajumbe 11. Pia chama kitakuwa na idara mbalimbali zinazosaidia katika utendaji wa chama.
Hao wajumbe 11 ni wale 6 na wale 5 ambao watachaguliwa. Ukijumlisha unapata hiyo ndo kamati ya utendaji, ama wazungu wanasema secretariat.
11.
Sawa? Ambayo ndio itakuwa ndo kamati kuu ya kuongoza kinacho inayopush chama.
Muda wa uongozi. Muda wa uongozi ni miaka 4. Yaani ikiwa na maana kila baada ya miaka 4 kutapaswa kufanyika uchaguzi ili kuchagua viongozi wapya au kama watatetea nafasi zao.
Twende.
Wajibu wa uongozi.
Nani? Sikiliza. Hichi ni chama ambacho kinahitaji kuwa viongozi ambao wana mipango, ambao mipango hiyo lazima watu waipange ya muda mrefu. Sio, umeelewa? Alafu mbaya zaidi, tunaposema miaka 4 haimaanishi huyo kiongozi kama ameenda hii ovyo hawezi kutolewa. Yaani nyie perception mliokuwa nayo ni kwamba kwa nini anakaa muda mrefu? Sio anakaa muda mrefu, ni kwamba kama ana perform kwa muda huo akae. Ila kama haperform anaondolewa kutokana na utaratibu. Mitano hatutaki, tumeweka 4, tumeona kama inafaa zaidi. Miaka
Wajibu wa uongozi.
yangu itazima sasa hivi.
Nataka ni save kwenye flash. Kuna mkono kweli.
Nani? Wapi? Virus.
Utendaji na wajibu au shughuli zake. Hii kamati ya utendaji na ambayo ni kudhibiti mienendo ya viongozi na wanachama. Tumeelewana? Kudhibiti mienendo ya viongozi na wanachama kwa ujumla. Nyingine ni kutatua migogoro ya wanachama. Namba 4 ni kudhibiti nidhamu ya viongozi na wanachama. Namba 5 ni kuandaa mpango wa maendeleo ya chama. Namba 8 ni kupendekeza majina ya wanachama maalum ambao wanakuja kuwa washauri, walezi na wadhamini wa chama. Namba 9 ni kutoa matamko mbalimbali pale inapohitajika yanayohusu wanachama na wasanii kwa ujumla. Tuko pamoja? Kuna swali hapa?
Namba 3, awe anajua kusoma na kuandika kwa ufasaha lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Namba 4, mwenyekiti na katibu. Namba 7, uzoefu katika uongozi usiopungua mwaka mmoja. Namba 8, awe mwenye kutunza siri za chama. Na ya mwisho ambayo namba 9, awe tayari kuitetea na kuilinda katiba na miongozo ya chama. Hiyo ni miiko ya uongozi.
Imezima.
Kuna swali hapo?
Na swali.
Uliza.
Kuna mawili. Kuna ya kwanza kabisa ulisema kwamba miaka ya kuongoza ni 10.
Ndio.
Inakuwaje sasa labda kwa mfano Mushizo kashapata uongozi, kaongoza, kaona bora huko ugali upo kwenye uongozi. Sasa akagomba pengine ipo hapo kwenye Kiingereza na Kiswahili
Au nini?
Au
au Kiswahili. Sasa mbona wanachama wote ni Waswahili, ni watu ambao wamezaliwa Tanzania na lugha yetu Tanzania ni sitaki kuamini kama yupo Mtanzania ambaye yupo hapa mwanachama ambaye hajui Kiswahili. Kwa nini iwe au Kiingereza? Kwa nini singekuwa tu Kiswahili tu? Ni Kiswahili tu, awe anajua Kiswahili. Finish imeisha. Kwa nini iwe au Kiingereza?
wakija wageni ndio wewe ndio mwenyekiti.
Issue iko vipi?
Yaani nakwambia wamekuja wageni hapa, wewe ndio mwenyekiti wa chama, unatakiwa wapokee, unafanyaje?
Wageni gani sasa ambao watakuja kati umesema wazungu wasije mara kwanza
Hujaelewa.
Wanaenda mbele. Kwa mfano wamekuja wageni wanataka kuongea naye yule kiongozi, ndio tunataka awe at least ana sifa hizo.
basi isiwe au Kiingereza, iwe Kiingereza.
Maana anawezekana ajue hata kuandika na kusoma.
Sasa imekuwaje au? Hivi ni
Sasa tumeweka na
Au yani maana yake anaweza sio na, tukisema nani lazima au
la
Jamani, subiri tuongee nao, tuongee nao dakika. Kila mtu ana ndoto ya kuongoza ndani ya chama chetu ambacho tulichokiandaa. Tukiweka katika miaka minne, hapo tumesema kuna katiba ambayo mtu kama akikosea tutaenda tutakula mkutano wa kumaliza hata wiki 4. Tunaelewa vizuri. Unaiona perception.
Kuna marekebisho ya katiba.